Feti, moyo wangu uko very weak kwako. Mbona unataka kunipa maumivu tena? Naomba usizame katika dimbwi la D la kimapenzi. Nitaumia sana Feti.
Una mawazo mengi sana Feti. Unafikiria nini?
Siwazi kitu chochote kile. Ni uchovu tu.
Nakujua dada yangu. Usikute hapo na mwaza Ale. Mimi najua mapenzi yalivyo.
Boko, sikuwahi kumtaka Ali kwenye maisha yangu. Ni wewe uliomtaka Ali aje afanye kazi.
Lakini si ana perform vizuri. Wewe ni bidii yake.
No comment.
Na hiyo hivyo. Sitapenda kabisa ajihusishe na mapenzi kwako wewe. Yaani kiufupi sijui niseme nini.
Ondoa shaka. Yaani mimi sina hata hisia na huyo Ali. Yaani mimi na focus na mambo mengine.
Na hiyo hivyo dadangu. Maana amekusababishia mpaka uaminifu kwa mzee wa maisha.
Ila wewe umemwamini katika kazi. Boko, nipe muda nibaki mwenyewe.
Kuna jambo linanipa mashaka sana.
Nini tena?
Madam Feti yuko mjini muda tu. Wewe mwenyewe uliniambia pia Zeni yuko nje ya nchi na Feti. Hii inawezekanaje?
Ashi, unajua hata mimi hilo jambo linanishangaza sana. Unajua Zeni kuna siku niliongea naye kwa namba ya TZ.
Kama kuna jambo linaendelea hapa.
Mimi sijali kitu hapo. Unajua Zeni ni mtu mzima. Kwa hiyo yeye anajua nini anafanya. Na mama akijua kama Zeni yuko nchini, sijui atamfanya nini.
Kwa nini unasema hivyo?
Mama yetu ni mkoloni sana. Alafu kiangalia Zeni ni mjinga kinoma. Anaumbishwa sana. Na hana msimamo.
Kuna mengi siyajui. Ila kuna kazi amenipa madam, sidhani kama nitaifanya. Namuona ni smart sana.
Hana usimati wote ule. Ni tamaa tu na uharaka wa maisha tutamfanya apotee.
Mwenzetu vipi? Kulikoni? Mbona kama una msiba babangu?
Bora hata ningekuwa na msiba, ningelia afu ningenyamaza.
Haya, makubwa yapi yaliyokusibu?
Kuna mambo nayahisi vibaya. Kwanza Ali anaishi na Tina, afu sioni kama ni wazo zuri.
Sasa utaki dada zako waishi na waume au?
Shida Ali, Tina na Zena umeingia katika historia mbaya.
Kweli nyani haoni kalio lake. Nyinyi uko wenu kama unalaana. Angalia wewe sasa hivi. Badala ya kutafuta maisha unataka kulelewa. Kweli? Alafu eti ukawasikitikie dada zako. Hivyo wanaume msingi kiuno wakoje? Yaani mtu unamwambia ukweli atafute kazi apate pesa, ajitegemee mwenyewe kwenye maisha yake, yeye anataka kuongwa. Makubwa.
Morning husband.
Morning sweetheart. Vipi, umeamkaje?
Nimeamka salama. Vipi, unaumwa? Mbona sioni ukiwa sawa?
I'm fine, Tina. Ondoa wasiwasi.
Mimi nakujua vizuri sana mume wangu. Haukai kuwa sawa. Hebu niambie ukweli, nini shida?
Tina, I told you I'm fine. Sawa. Ni uchovu tunahisi na usingizi wangu bado hujaisha.
Kaka, kumbe upo.
Unajua lazima tupambane. Kuna wakati najuta kuwa mkora na kumfanyia baba vitimbwi kama vile.
Nashukuru pia kutambua hilo, maana ilikopo ni kilio chetu siku zote.
Nawaza pia kumpa talaka Lina, maana nimegundua ni bora nimwache huru yeye na Sefu.
Wazo zuri, japo Lina ni mshenzi tu, yaani ni vile sina mamlaka tena na Ali, la sivyo wala asingefanya kazi tena pale nyumbani.
Ile ni riziki, acha wapambane nayo tu. Muhimu kwangu ni kusamehe na kusahau, kwa maana kampuni inanihitaji sana.
Nafurahi sana leo kuona tunaongea lugha moja. Yaani baba naamini ipo siku ataniamini.
Usijali, itakuwa hivyo.
Umeamkaje? Salama?
Lina, vipi, kwema?
Kwema, nakusikiliza.
Lakini mimi sijakuita.
Najua hujaniita, lakini nilikuwa nimekuja kuulizia unahitaji nini asubuhi. I'm here for you.
Lina, tafadhali leo sipo katika mudi nzuri kabisa. Naomba endelea na ratiba zako za kila siku.
Sawa. Na nilii sasa. Nilikuwa nasema hivi, leo nilikuwa nasikia na mood ya kuandalia ka kitu special. Special yani unaweza ukanituma kokote nikaenda nikakuandalia. Sasa unajichekesha chekesha vinini hapa? Kumwona kuna biashara ya mauzo na manunuzi hapa.
Linapunguza kelele. Yaani ukomi na kuchoka mwenzetu.
Sikia nikwambie. Huu ni mwili wangu, hata ukichoka ukuhusu. Umesikia Saifu?
Kazi unayo mwenzetu. Na mimi naomba hiyo breakfast special.
Kamwambie Fauna akutengeneze hiyo breakfast special. Sio mimi nakwambia. Mwambie huyo furu.
Au sio? Naona unanimudu sasa.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Naona leo hali sio hali.
Hali yangu ndio jana usiku sijanywa dawa yangu.
Kwa nini mama? Na tumeenda hospitali kutafuta uzima. Kwa nini tena inakuwa hivi?
Hashi. Si unamjua mdogo wako Setebe? Kazi yake ni kuzurura tu, sina wa kumtuma. Yaani sasa hivi amekuwa mkora, anafanya mambo yake mwenyewe tu.
Tatizo mama, unamuendekeza sana huyu mtoto, ndo shida. Sasa mimi nawaza nikuchukue ukakae na mimi ninapoishi.
Hapana mwanangu, nitakaa sawa tu. Niacheni hapa hapa nyumbani kwangu.
Umeleta hela ya kodi mwenzetu? Maana kila siku napiga nduru juu ya hili swala.
Baby, siamini kama kodi inanifanya mimi unilaze nje.
Mimi sitaki ulezi wa wana, sawa? Nilikuchukua kukutumia siku hiyo moja tu. Mwenzetu umekuwa ruba. Kaa!
Kwa hiyo haunipendi Zizi?
Dafa, kama we mwanaume, tafuta pesa. Mambo ya kuhongwa haya mimi sipendi. Hivi ushawahi kufikiria hata siku moja mimi pesa nazipata wapi?
Baby, tuingie ndani basi. Hayo mengine tutaongea baadaye. Jana sijalala mwenzio ujue.
Haya, nipe pesa ya kula basi. Niende sokoni. Wewe uingie ndani kupumzika.
Unaogopa namba ngeni. Acha hofu.
Nani mwenzangu?
Ina maana sauti umeisahau mpenzi. Kweli mpenzi, huna imani na mimi?
Wewe ni nani unaniita mimi mpenzi?
Mkeo. Mke wako wa pili. Kuna haja kutaja jina?
Ni Zena au Zena? Zena? Sasa itakuwaje? Mbona mimi sielewi sasa? Hao wanawake wataniumiza kichwa mimi haki ya Mungu.
Kulikoni na mabegi mwenzetu? Beni, Tina anarudi soon tu.
Unamaanisha nini kusema anarudi soon? Zena, hamtanipeleka kama mpira wa kona ise.
Yuko wapi mwenzako?
Eh? Anakuja shem.
Umenitaja wewe? Mimi ni shemeji yako? Mimi ni shemeji yako ama mume mwenzako?
Nisamee Boko. Lina ndo kanilaghai.
Amekulaghai wewe ni mtoto mdogo.
Eh?
Yuko wapi? Mbona hafiki?
Huyo.
Hey, nisikilizeni. Ondoeni uoga na wasiwasi. Mimi ni mtu mwema tu.
Baby, huyu Saifu ndo karibu ndoa yetu.
Eh?
Haki ya Mungu.
Usinipakaze ubaya Lina, please. Pambana na hali yako.
Si ni wewe?
Sitaki kelele zenu. Mimi nimekuja hapa kwa jambo hilo. Nawapa masaa 24 muwe mmeshaondoka katika hii nyumba. Alafu wewe talaka yako itakufuatia pia. Sasa ole wenu mkiuke hili sharti nililowapa. Ole nini?
Ole wenu. Ole wetu.